Wakati wa Vijimambo, ni wakati wa Vijimambo, na hii leo basi kuna tabia moja ambayo ningependa tuiangazie, tabia chwara zaidi. Sijui kama umesikia kuhusiana na wakati huu ambapo basi sheria ziliwekwa za kuweka watu wanalokiwa labda kwa jiji la Nairobi, wengine usiku kuna curfew na kadhalika, na list ikatolewa ya wale ambao wamechukuliwa kama essential service providers, kama vile madaktari, kama vile watangazaji na kadhalika, wala maafisa wa polisi of course wenyewe pia wanatoa zile zinaitwa essential services. Lakini la kushangaza ni kwamba kwa hiyo list si kuona wanasiasa, lakini inastajabisha kuona kwamba wanasiasa wa baadhi yao utapata kwamba ikifika saa ya curfew wako nje, hawana shida. Unapata saa lockdown, badala wakae katika eneo moja, ndio hao wamevuka wameenda katika maeneo mengine, kwani sheria zimewekwa kwa ajili ya watu fulani. Haya, vile vile pia utapata kwamba majuzi tu utapata kuna wale ambao walienda kukutania kule Kajiado, wale wanasiasa fulani, na ukiangalia number one, mikutano of course ilikatazwa, lakini ndio hao walienda, walikuwa zaidi ya 60 katika eneo moja, ili hali mwingine wakienda labda kanisani watu 20 wanatiwa mbaroni. Unajiuliza kwa nini? Kwani sheria hazikuwa za wale watu wengine kukutana, zilikuwa ni za watu wa kanisani? Ni masuala ambayo ni tabia chwara sana. Mambo ya kuongea ni kama nakaa double standard, tunakosa kufuata sheria vizuri. Si kwamba aliyetunga sheria ndio alifanya makosa, lakini shida ni kwamba mbona kuna watu wanaifuata, wengine hawaifuati. Wengine wakikosea kidogo wanachukuliwa hatua kubwa, na wengine wakikosea kikubwa hawachukuliwi hatua. Hey, tabia chwara zaidi kwa kila mmoja ambaye anapenda kuvunja sheria. Hiyo ni tabia mbaya sana. Kama unayo, achana nayo, au sio? Haya ndio Vijimambo. Make sure umesubscribe hapo. Hiyo ni tabia chwara, tunyoroshe inyooke, au sio? Tabia chwara. Hapo chini kuna neno subscribe, make sure umesubscribe, alafu itakuwa vyema zaidi. Nawapenda sana.